Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu, tunachambua kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso tuko katika sura ile ya pili, kipindi chetu hichi ni kipindi cha 4. Na kwa maana hiyo, kama hukuweza kusikiliza wiki ya kwanza ama vipindi vitatu vilivyopita, basi nitakushauri uweze kufanya namna hiyo. Leo tunaendelea kuchambua tukiwa tunaangazia mstari ule wa 4 mpaka wa 6 pale, na baada hapo tutaangalia mpaka ule mstari wa 8, amini mpaka mstari wa 9, na yako mambo mazuri tu ya kuyazungumza pale. Kumbuka mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram nafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa katika grupu la mwanafunzi wa Kristo, na hivyo kupata mafundisho ya kila siku saa 10 alfajiri. Lakini sio tu kwamba utapata mafundisho ya kila siku saa 10 alfajiri, lakini pia hata ukitaka kusikiliza mafundisho ya huko nyuma, hata ukitaka kurudia kusikiliza tena na tena, basi inakupa hiyo fursa. Na kama unanisikiliza hauna simu janja, basi nitakushauri uweze kutafuta simu janja ili uweze kufaidi fursa hii ambayo Mungu wetu ametupatia. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza, umefanya maamuzi ya kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, na umekuwa ukisikiliza kila siku, na hivyo kuhamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Asante kwa kuwaalika wengine, kuwafikishia wengine ujumbe huu. Lakini zaidi ya yote pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni muhimu, usiache kuomba. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa, maisha ya watu wengi zaidi yaweze kubadilika. Kumbuka kila nafsi moja inapobadilika kwa Mungu ina thamani kubwa sana. Kumbuka Bwana Yesu asema itamfaidia nini mtu akipata ulimwengu mzima na kisha akapoteza nafsi yake? Kwa nafsi ya mwanadamu mbele ya Mungu ni zaidi ya ulimwengu mzima. Kwa hiyo nakupa hongera sana kwa kujitoa na kuhakikisha kwamba umekuwa baraka kwa wengine. Baada ya kusema hayo, basi nataka tupige hatua twende kwenye Waefeso mlango ule wa pili, na tulikuwa tuko kwenye mstari ule wa 4 mpaka wa 5. Kwa hiyo nitausoma tena. Anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema, hatujaokolewa kwa juhudi zetu wenyewe. 6 anasema hivi, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa hiyo anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Sasa kumbuka nilikwambia sisi tuko ndani ya Kristo Yesu. Angalia mstari wa ngapi? Wa 6, ni usome kwenye Biblia Habari Njema. Sikia Biblia Habari Njema anavyosema. Biblia Habari Njema anasema hivi, kwa kuungana na Kristo Yesu Mungu alitufufua pamoja naye. Anasema tukatawale pamoja naye mbinguni. Hapo tafsiri imechemsha. Kwa lugha nyingine anasema kwamba tumeunganishwa na Kristo. Kwa kuwa tumeungana na Kristo, Mungu ametufufua pamoja naye ili tuweze kutawala, ili tutawale, ili tutawale, ili tutawale. Angalia kwenye tafsiri ya hii Biblia Habari Njema, kwenye tafsiri ya Kiingereza Good News Bible Catholic Edition inasema hivi, in our union with Christ Jesus he raised us up with him to rule with him in the heavenly world. Anasema katika kuungana na Kristo Yesu ametufufua pamoja naye ili tutawale pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tumeunganishwa na Kristo, Kumbuka tuliona katika Efeso mlango wa kwanza. Kwa tumeungana na Kristo, na kwa kuwa tumeungana na Kristo, Kristo alipofufuliwa na sisi tulifufuliwa. Alipoketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, na sisi tuliketishwa pamoja naye. Kwa nini? Ili tutawale pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kwa sababu ya kuungana kwetu na Kristo tumefufuliwa pamoja naye na tumeketishwa pamoja naye. Sasa kuketishwa maana yake ni kuwekwa katika nafasi ya mamlaka, sehemu ya kutawala. Sasa kumbuka anazungumzia, anasema ngoja tende kwenye Wakolosai 3, alafu tutarudi tena hapa. Tende Wakolosai 3 nikuonyeshe kitu. Wakolosai mlango wa 3 na mstari wa kwanza. Anasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Umeona kitu? Kwa anasema tumefufuliwa pamoja na Kristo, tumeketishwa pamoja naye mkono wa kuume wa Mungu. Kwa lugha nyingine, tumewekwa katika nafasi ya mamlaka. Unaposoma Biblia ukaona anazungumzia mkono wa kuume wa Mungu, maana yake ni kwamba anazungumzia nafasi ya mamlaka. Kwa anasema tumefufuliwa pamoja na Kristo ambaye ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Na kwa kuwa tumeketishwa pamoja naye, maana yake ni kwamba tumeketi pamoja naye mkono wa kuume wa Mungu. Ni muhimu sana ukalishika hilo rafiki. Na mkono wa kuume maana yake ni nafasi ya mamlaka. Kwa lugha nyingine, mamlaka ile ambayo Mungu anayo, mamlaka hiyo tumepewa sisi. Kwa lugha nyingine, kwa sababu ya kuungana na Yesu Kristo, maana yake ni kwamba tunashiriki katika mamlaka aliyopewa Yesu Kristo. Sisi tumekuwa ni sehemu, tumekuwa washiriki. Ndio anasema tumekuwa warithi pamoja na Kristo. Kwa hiyo mamlaka yote mbinguni na duniani amepewa Yesu Kristo. Na kwa kuwa sisi tumeungana na Yesu Kristo, basi automatically moja kwa moja tunashiriki katika mamlaka hiyo. Nafasi ile ile ya mamlaka ambayo Yesu Kristo amekaa, na sisi tumeketi pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu tumeungana naye, tumeunganishwa naye. Sio kama nipata hilo. Kwa hiyo twende sasa turudi kwenye Waefeso 2. Waefeso 2 tulikuwa ule mstari wa 6, nataka tuusome tena. Anasema hivi, anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tumeketishwa wapi? Tumeketishwa mkono wa kuume wa Mungu. Tumeketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Na kwa maana hiyo tunatawala pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Sasa nataka tuangalie kidogo hii nafasi tuliyowekwa pamoja na Kristo baada ya kufufuliwa, hii nafasi tuliyowekwa. Sasa kumbuka, ndo maana hapa juu mstari wa 4 anasema hivi, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha ama alitufufua pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua. Kwa hiyo nikakwambia upendo wake, rehema yake na neema yake. Upendo wake ndio uliomsukuma Mungu, pamoja na kwamba tulikuwa wenye dhambi, lakini akamtoa mwana wake wa pekee, na kwa maana hiyo akatuokoa kutoka katika dhambi zetu, akatufufua pamoja na Kristo. Rehema yake ndio iliyotuwezesha sisi tusiende jehanamu ya moto. Tulikuwa tunastahili, mshahara wa dhambi ni mauti, na kwa maana hiyo, na baada ya kufa hukumu na hukumu jehanamu ya moto, lakini Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu ili si tusife. Yesu Kristo akaenda kuzimu kwa ajili yetu ili si tusiende kuzimu. Unaelewa ninachokizungumza? Na kwa sababu hiyo, kwa rehema ya Mungu sisi hatujapewa kile tunachostahili, bali kwa neema yake sisi tumepewa kile tusichostahili. Ndio maana unaona kuna lugha ya rehema na lugha ya neema. Sasa angalia, sisi tulikuwa tunastahili kwenda jehanamu ya moto milele, lakini Mungu kwa sababu ya rehema yake na kwa neema yake, kwa sababu ya pendo lake, sio tu kwamba ametufufua pamoja na Kristo, ametutoa katika wafu, kifo cha agano, kumbuka tuliangalia kwenye nani kipindi kile cha kwanza, lakini pia ametuweka katika nafasi mamlaka. Kama unakumbuka rafiki, yule mwana mpotevu aliporudi kwa baba yake, baba yake akafurahi, akasema chinjeni ndama, chakula cha agano, lakini akasema mvalisheni joho, alafu akasema mvalisheni na pete. Pete maana yake nini? Pete inawakilisha mamlaka, kwamba amerudishiwa mamlaka. Alafu akasema mvalisheni na viatu, kuonyesha kwamba yeye si mtumwa tena, amerudi kuwa mwana. Kwa hiyo na sisi pamoja na kwamba tulikuwa wafu, Mungu akaja akatuokoa, akatuhuisha pamoja na Kristo, akatufufua pamoja naye, Akatuketisha pamoja na Kristo katika mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, ili tutawale pamoja naye. Yote ni kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu ya rehema yake, kwa sababu ya neema yake. Hakuna mtu yote alikuwa anastahili. Na hii ndio shida inapokuja watu wanapojaribu kuishi sawa sawa, wanajaribu kuishi nini? Wanajaribu kutenda matendo mema ili wapewe mamlaka na Mungu. Haiendi namna hiyo. Mamlaka unapewa kwa sababu ya rehema yake na neema yake, kitu ambacho kimesukumwa na upendo wake. Na kwa maana hiyo sasa hivi unakuwa na matendo mema kwa sababu tayari unakubalika na Mungu. Matendo mema hayasababishi ukubalike na Mungu. Matendo mema ni uthibitisho kwamba wewe tayari unakubalika na Mungu. Okay. Kwa hiyo mstari wa 6 anasema hivi, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Na tumeona hapo umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa kumbuka tumefufuliwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo tukirudi mlango wa kwanza tukaangalia ule mstari wa 20 anasema hivi. Angalia ule mstari wa 20 anavyosema. Mstari wa 20 anasema hivi. Anasema aliotenda katika Kristo alipomfufua kutoka katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Umeona hiyo? Ambako hapo alipo Kristo ndipo na sisi tulipo. Anasema juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake aliyekamilika kwa vyote katika yote. Kwa hiyo anasema kwamba Mungu alipomfufua Yesu Kristo amemweka mkono wake wa kuume. Kumbuka alipomfufua ametufufua pamoja na yeye. Alipomweka mkono wake wa kuume na sisi ametuweka pale. Anasema juu sana. Kwa hiyo anasema kwamba nafasi na mamlaka alionayo Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo sisi mamlaka tulionayo kwa sababu ya kuunganika naye ni iko juu sana kuliko falme, enzi, usultani, mamlaka, nguvu na jina lolote lenye mamlaka. Na anasema vitu vyote vimewekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo, na kwa kuwa sisi ni mwili wa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yetu. Sasa wewe uko juu sana kuliko nani? Kuliko mkuu wa anga. Kuliko nani? Kuliko malikia wa pwani. Kuliko nani? Kuliko ibilisi mwenyewe. Kuliko mapepo yote ambayo ungeweza kuyafikiri, kuliko wachawi, kuliko waganga, kuliko vitu vyote. Uko juu sana. Kwa nini? Kwa sababu uko umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa utaona kama umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba alafu ukaanza kufanya maombi ya kufungua anga, inaonyesha jinsi ambavyo kiroho wewe ni mbumbumbu. Hujui kitu ambacho umekipata. Huelewi nafasi ambayo umewekwa kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili. Unapofungua anga, unafungua anga kwenda wapi? Unasema wakina Danieli ilibidi anga lilikuwa limefunga. Danieli alikuwa hajazaliwa mara ya pili. Wewe umezaliwa mara ya pili. Danieli alikuwa yuko duniani. Wewe umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba kwa sababu ya kuungana na Kristo. Si roho ya Danieli ilikuwa imekufa, ilikuwa iko duniani. Roho yako wewe sasa hivi iko pamoja na Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mamlaka yako ni juu ya mamlaka zote ambazo zimewahi kuwepo katika ulimwengu huu. Kwa nini? Kwa sababu umeungana na Kristo ambaye amepewa mamlaka ipitayo mamlaka zote. Amepewa jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo rafiki, nafasi ulioko ni juu sana. Kwa hiyo maombi ya kwamba nafungua anga, nafungua anga, unafungua anga kwenda wapi rafiki? Nafungua anga la kwanza, anga la pili, anga la tatu, anga la nne, anga la tano, anga la sita, anga la saba. Vitu vingine havina mantiki rafiki. Wewe umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Uko kwenye nafasi ya mamlaka kwa sababu uko na Kristo. Lakini zaidi ya yote, angalia kitu hichi. Angalia wewe ulipoketi. Angalia ulipoketi. Angalia ile Waefeso 2:6 tena. Anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Wewe uko ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo unafungua anga kwenda wapi wakati wewe uko ndani ya Kristo Yesu? Huo ulimwengu wa roho uko ndani ya Kristo Yesu. Wewe mwenyewe uko ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo unafunguaga anga la kwenda wapi? Unapoteza muda, sali moja, masaa mawili unafungua anga. Ngonjera tu tunafanya. Na yote hii ni kwa sababu tumekuwa wavivu, hatutaki kusoma Biblia, hatutaki kusoma Agano Jipya. Tumepiga kambi kwenye Agano la Kale, ili hali tumeingia katika uhusiano na Mungu kupitia Agano Jipya, sio Agano la Kale.
Sasa tukiwaeleza watu wanabisha tu, kwa sababu Agano la Kale halihitaji kutafakari. Agano Jipya linahitaji nidhamu ya kukaa, ujifunze, utafakari. Ndio maana tunatoa mafundisho kila siku ili uweze kujifunza. Siku nyingine ukisikia watu wanafungua anga, jua unamsikia mtu ambaye kitu cha kwanza hajijui yeye ni nani. Kitu cha pili, jua huyo mtu roho wa uasi anatenda kazi ndani mwake. Unatakiwa umsaidie kwa maombi. Okay. Inawezekana wewe ulikuwa unafanya hivyo, pole. Okay, tupige hatua, sio mbaya. Kwa anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Ukiweka na Waefeso 1:20 anasema juu sana. Juu kiasi gani? Juu sana. Hebu angalia hii. Anasema juu sana. Anasema juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Anasema tuko juu sana. Tuko juu. Na anapozungumzia juu sana, hazungumzii juu sana kwa maana ya nini? Ya umbali. Lakini pia anazungumzia juu sana kwa maana ya kupima cheo. Ni kama vile unazungumzia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu unafananisha mamlaka alionayo na mjumbe ama na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mamlaka yao zina tofauti kubwa sana. Mamlaka ya rais iko juu sana. Na ndivyo ambavyo mimi na wewe mamlaka tuliopewa na nafasi tuliowekwa ni ya juu sana. Juu sana. Maanake mamlaka ulioko wewe rafiki, hata rais wa Marekani hafikii, hata mfalme wa Uingereza sasa hivi nani Charles hafikii, hata wafalme kule uko juu sana. Uko juu sana kuliko wakuu wa majeshi, uko juu sana. Uko juu sana kuliko cheo chochote ambacho kingeweza kutajwa. Anasema sio ulimwenguni humu tu, hata katika ule ulimwengu ujao pia uko juu sana. Na yote yamefanyika kwa sababu ya rehema yake, neema yake na upendo wake. Kwa hiyo tunarudi Waefeso 2:6 tena. Anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa hiyo habari ya kusema nafungua anga, achana nayo. Alafu anasema, na hapo natamani kama ningezungumzia na wale wanaofunika maombi yao kwa damu ya Yesu. Hicho ni kituko kingine nacho, kwa sababu hawajui wako wapi. 7 anasema nini? Nitasoma 6 na 7 tena. Anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa hiyo anasema amekufufua pamoja na Kristo, ameketisha katika nafasi ya mamlaka pamoja na Kristo ili utawale. Ili nini? Ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake, ili aweze kuonyesha wingi ama utajiri wa neema yake upitao, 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 upitao nini? Upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Angalau mstari wa 7 nisome kwenye neno. Kwenye neno anasema hivi. Anasema ili katika ule ulimwengu ujao apate kuonyesha wingi wa neema yake isiyopimika iliyodhihirishwa kwetu kwa wema wake ndani ya Kristo Yesu. Kwa wema wake ndani ya Kristo Yesu. Biblia Habari Njema anasema ndivyo alivyopenda kuonyesha kwa watu wa nyakati za baadaye ukuu wa neema yake aliyotujalia kwa ukarimu katika kuungana kwetu na Kristo Yesu. Fikiria kitu hichi, kutoka kwenye kuwa muasi ambaye unatafutwa, mhalifu wa kivita, mpaka kwenda kuweka kwenye nafasi ya mamlaka, ukaweka kutawala vitu vyote ambavyo Mungu ameviumba. Piga picha hiyo rafiki. Kutoka kwenye kuwa muasi kwenda kwenye mpaka nafasi ambayo una mamlaka mpaka juu ya malaika. Fikiria kutoka kwenye kuwa muasi mpaka kwenda kwenye nafasi ya kuweza kuhukumu malaika. Kasoma Wakorintho wa pili, Wakorintho na Wakorintho wa kwanza mlango wa 6. Nenda kasome hiyo. Amazing, amazing. Inashangaza kabisa. Upendo wa namna gani huo? Rehema ya namna gani hiyo? Wema wa namna gani huo? Kutoka kwenye muasi usiyestahili ambaye unatakiwa kufa, uko kwenye mauti, unakwenda jehanamu, then kurudisha sio tu kwamba umekuwa mwanafamilia, lakini sasa umepewa mamlaka, unatawala vitu vyote. Hivi una habari rafiki, mamlaka ambayo umepewa na nafasi ambayo umewekwa, hata maserafi na makerubi na malaika wote wako chini yako. Hivi unalijua hilo rafiki?
Hivi unalijua hilo? Amazing. Na yote anasema ni kwa sababu ya wingi wa neema yake. Wingi wa neema yake. Sasa angalia mstari ule wa 8 sasa na wa 9. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa ule mstari wa 8 na wa 9, ngoja ni usome kwenye Biblia ya Habari Njema Makabayo. Anasema hivi, haleluya. Anasema maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Kwa hiyo anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Maana yake nini? Kumbuka neema ni kupata kile usichostahili. Kwamba neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kupitia Yesu Kristo pasipo kutushirikisha. Na tuliposikia habari njema tukakubali. Tulipokubali maana yake tukaachilia imani, tukapewa zawadi ya imani. Ile zawadi ya imani ndio imetumika kupokea uokovu. Kwa huu uokovu ni zawadi. Hatukuokolewa kwa sababu ya matendo mema, hatujaokolewa kwa sababu ya tabia njema, tumeokolewa kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu ya rehema yake, kwa sababu ya wema wake. Hakuna lolote tulilolifanya likatustahilisha kuokolewa. Tumeokolewa kwa sababu ya kupenda kwake mwenyewe Mungu. Tumeokolewa kwa sababu ya mapenzi yake. Wokovu tulioupata ni zawadi, kama vile ambavyo imani tulioipata ni zawadi na neema tulioipata ni zawadi. Kwa lugha nyingine, neema, imani na wokovu vyote ni zawadi kutoka kwa Mungu, na ametupa kwa sababu anatupenda. Sio kwa sababu kuna kitu tulikifanya cha maana sana, sio kwa sababu tulifunga tukaomba sana, sio kwa sababu tulikesha, sio kwa sababu tulitoa sana, sio kwa sababu no, amefanya hivyo kwa sababu ya upendo wake. Na sisi tumepewa ni zawadi. Kwa hiyo kazi yetu nini? Nataka tuseme asante. Sasa shida inakuja, kila Mkristo aliyeokoka anajua kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa lugha nyingine wanafahamu kwamba uokovu ni matokeo, ni zawadi, ni zawadi iliyopatikana kwa sababu ya neema ya Mungu na imani, na wala sio matendo yetu. Swali linakuja, kama matendo yako mema rafiki yalishindwa kukupatia uokovu, neema ya Mungu na imani ndio vikaja vikakupatia wokovu, kwa nini leo hii unataka kujidanganya baada ya kuokoka unaona kuwa matendo yako mema ndio yanaweza kukusaidia kutunza wokovu wako? Nani amekudanganya rafiki? Kama matendo yako mema yalishindwa kukupa wokovu, hayo matendo yako mema yanawezaje kukusaidia wewe kutunza wokovu? Unatakiwa utumie akili kidogo tu rafiki. Unatakiwa utumie akili kidogo tu. Matendo yako mema yalishindwa kukupa wokovu, kwa nini leo unataka kujidanganya kwamba matendo yako mema yanaweza kusaidia kutunza wokovu? Maana yake nini? Maana yake baada ya mimi kuokolewa kwa neema kwa njia ya imani, natakiwa nitegemee neema hiyo hiyo na imani hiyo hiyo kuishi maisha yangu ya wokovu. Sitakiwi kutegemea matendo yangu binafsi. Kwa lugha nyingine, nitajitahidi kuwa na matendo mema, lakini nitajua pia hata nitakapochemsha, nitakapokosea, hayo matendo mema yatakaposhindwa kufika viwango hivyo ambavyo nimeviweka kwenye akili yangu, haitabadilisha uhusiano wangu na Mungu, kwa sababu msingi wa uhusiano wangu na Mungu ni neema yake pamoja na imani yake, na wala sio matendo yangu mema. Kwa nini? Kwa sababu matendo mema hayakunipa wokovu. Kilichonipa wokovu ni neema na imani. Na kama neema na imani ndio vilinipa wokovu, basi ni dhahiri neema na imani ndivyo vitu pekee vinavyoweza kunisaidia mimi kutunza nini? Kutunza wokovu wangu. Nje ya hapo sio. Nje ya hapo sio. Sasa inawezekana unanisikiliza ukasema kama nakupatapata vile, haya maisha mimi nayataka, haya maisha mimi nayapenda. Basi fanya maombi yafuatayo ili umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ufurahie maisha ya wana wa Mungu, watu ambao wameokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Sema, Bwana Yesu, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani, ukaondoa dhambi zangu zote, kisha ukafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Asante kwa kuwa mimi ni mwana wa Mungu.
Rafiki, kwa hayo maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie mahali ulipo tuweze kusimama na wewe, na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, anaweza kukutunza mpaka siku ile kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama huu, na kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.